Shalom, shalom, watakatifu, wana wa Mungu mpendwa sana mbinguni, ninawasalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo. Nipende kuwashukuru kwa upendo wenu mkubwa wa kumpenda Mungu namna hii na kujitoa kwenu kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Niwashukuru kwa sadaka zenu ambazo mmemtolea Mungu hata kuweza kufanikisha kongamano la maombi ambalo leo hii tutakuwa pale Suma JKT Mwenge. Mungu awabariki kwa sadaka zenu. Mungu awatendee mema. Ninajua mmejitoa, mmekubali kufa kwa ajili ya Kristo. Thawabu yenu ni kubwa mno. Thawabu yenu haitawapotea wana wa Mungu. Mnavyompenda Mungu namna hii, Bwana naye hatawapungukia, maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Simameni imara, hata Bwana ajapo awakute mko tayari kuingia naye karamuni, kwenye karamu ya mwana kondoo. Mungu awatunze wa baba, Mungu awatunze wa mama, Mungu awatunze mabinti na wakaka wote na wazee mliopo kwenye madhabahu hii iliyobeba sanduku la agano na injili ya ufalme ya siku za mwisho. Bwana watunze. Ninawashukuru kwa machozi ya furaha, machozi ya furaha, jinsi mnavyompenda Mungu namna hii. Basi niwaombe tena wana wa Mungu, msiache kufika sasa. Wale mlioko Pwani, Kibaha, mlioko Mkuranga, mlioko kule Mbagala, Tegeta, Ubungo, Kimara, mlioko Bunju, mlioko Bagamoyo, Kerege, kote jitokezeni kuja. Mlioko Kigamboni, njooni watu wa Mungu. Mungu anao mpango mkubwa kwa ajili ya kanisa lake na dunia nzima. Kwa wale waliomtafuta uso hawatapotea. Najua ya kwamba tuko siku za mwisho, mnyama mkali mno, mnyama amekasirika, maana sasa anaifanya dunia yote kuwa wamoja ili wapate kusujudu sanamu ile ambayo mkubwa wake ni yule joka, na anampa uwezo yule mnyama, na yule mnyama naye anampa uwezo yule nabii wa uongo. Sasa hivi niwaambie wana wa Mungu, huwezi kukemea dhambi, huwezi. Kila mahali nimejishuhudia mwenyewe hapa Dar es Salaam, mambo ni mazito. Maaskofu kabisa wamewekewa shinikizo zito na yule mnyama. Wachungaji wote wamewekewa shinikizo. Ni injili ya uamsho peke yake ndio inayopekecha, inakula kushoto, inakula na nyuma, inakula kushoto, inakula na kulia, inakula mbele na nyuma. Niwaambie, tunayo kazi kubwa ya kufanya. Msiogope, msiogope. Acha Bwana alipitisha kusudi lake kwa nyakati hizi zilizoamriwa. Kama mnavyoona sasa, mafuriko yanaua watu, matetemeko ya nchi yanaua watu. Dunia nzima hakuna nchi isiyoomboleza. Haipo dunia ambayo, haipo nchi ambayo haitaomboleza kwa kufiwa na watoto, kufiwa na wamama, kufiwa na wababa, kufiwa na wandugu. Kila taifa litalia, lakini nawaambia jitokezeni, tumche Bwana, tumlilie Bwana usiku na mchana na kuyashika maagizo yake, kumpenda yeye kwa moyo wote. Maana sasa iko njaa ya miaka mitatu. Hii mvua unavyoiona haitasaza chakula mahali popote, na watu wanafanya kiburi kutokumlingana Bwana. Sikilizeni niwaambie, njaa haitasaza familia. Kama nilivyosema mwaka jana juu ya mapigo yanayokuja ulimwenguni ambayo sasa yametimizwa. Sio furaha yangu kuona yametimizwa, sio furaha yangu Kuona unabii umetimia, sio furaha yangu. Furaha yangu ilikuwa ni kulia, ndio maana tunazunguka mkoa kwa mkoa, tumezunguka mji kwa mji na mahema na makongamano na kilio, mara kwa mara tumekuwa tukizunguka ili kuzuia ghadhabu ya Mungu. Lakini Bwana akanambia, sitaacha kabisa kupiga, nimekusikia maombi yako, lakini nitapiga ili kujithibitisha kwako kwamba mimi ni Mungu niliyekutuma. Kwa hiyo sasa hivi Bwana ameniambia iko mvua moja inakuja ambayo haijawahi kunyesha. Hiyo mvua inakwenda kunyesha kubwa sana. Watakaojifungia ndani watakwenda na maji. Ndani huwezi kutoka, huwezi kutoka. Nje kuna mafuriko, ndani nyumba yako haitastahimili. Kwa hiyo ni heri kujua ya kupasayo amani sasa, maana nyumba zitakwenda na maji kuliko sasa. Nje hapatatoka mtu. Watakaojifungia ndani wakae salama, watafikiri ndio salama. Nyumba itawabomokea, mafuriko yatabeba watu, itabeba watoto huku mnawaona. Mungu atuhurumie. Na mimi nasema tu nikiwa nabii wa Bwana, maana ndivyo nilivyo Bwana nionyeshavyo na alivyoniambia. Dhambi zinazotendwa ulimwenguni sasa hazijawahi kutendeka. Nikaona Bwana ametega dunia hii kisogo. Nikaona Bwana amegeuka. Nikamwambia Bwana, mbona umegeuka? Akanambia, dhambi za dunia hii zinazotendeka sasa, hakuna kizazi kilichowahi kutenda dhambi kama namna hii. Nyakati zile watu walikuwa wanaingiliana kinyume cha maumbile, wanafanya ulawiti wanaume kwa wanaume kama wanavyofanya sasa, lakini sasa wanafanya na kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanabakwa na wanaume hata watatu, wanaingiliwa kinyume, wanaingiliwa kwenye sehemu ya haja kubwa. Hiyo dhambi Sodoma na Gomora haikuwahi kuishuhudia wala kutenda. Sodoma na Gomora hawakuwabaka watoto, lakini nyakati hizi ni kawaida tu, na mataifa yamenyamaza. Mungu anasikitika, analia, ameitegea kisogo hii dunia. Ndipo sasa hasira zake ni kali mno, zinawaka kuipiga dunia, kuipiga dunia. Ole wa nchi, ole wa bahari, ole wa wanaume, ole kwa wanawake, ole kwa watoto, ole wenu, ole wenu msipojitokeza kumlilia Bwana. Nasema kama nabii wake, kuyaombea mataifa yenu, kuombea Tanzania, kuomba rehema na toba, kutubu na kuacha dhambi na kuacha matendo mabaya ya zinaa. Niwaambie, ni wakati wa kulia, kuomba kwa ajili ya kiongozi wa nchi, rais wetu, kumwombea sana, kumwombea sana, kuombea viongozi wote wa serikali, kuomba kwa ajili ya taifa letu, kuomba Mungu atunusuru na majanga. Laiti mngelijua ya wapasayo amani, mngelitoka kama mtu mmoja, wala msingekaa kwenye madhehebu yenu huko mkitafuta usahihi. Pole ikiwa mtageuka, na wapeni pole ikiwa hamtageuka, na wapeni hongera kama mtamgeukia Bwana, mtakuwa salama. Lakini msipogeuka, haya mambo yanakuja mapigo mazito kuliko haya mlivyoyashuhudia sasa. Ziko nyakati saba mbele yetu, sasa zimebaki nyakati sita. Ole wa nchi, ole wa bahari, ole wa wanyama, ole wa watoto wasioweza kujibeba, wasioweza kukimbia huku na kule. Ole, ole ndugu zangu, ole, ole. Kongamano hili linafanyika Suma JKT siku ya leo Jumapili tarehe 28. Nimekuwa na vyombo vya habari, nimekuwa na watu wengi tofauti tofauti, nikisema jamani, nikipiga kelele huku na kule, mjitokeze kumlilia Bwana. Laiti mngelinisikia viongozi wa serikali, mjitokeze kwa nafasi zenu kuja kumlilia Bwana na kumlingana, mpate kuiponya nchi. Mungu awatunze watu wa jinsia zote, wanaume na wanawake, watu wenye madhehebu yote, muje kuomba kwa Bwana na kutubu dhambi zenu na kumlingana Bwana, kutubu dhambi ya nchi, kutubu dhambi ya taifa, kuomba rehema kwa Bwana. Mungu atusamehe, atuhurumie, ili mabaya yaepushwe. Mfalme wa Ninawi alitubu dhambi, alilia akatubu, yeye na watu wote wa nchi, bila kujali wanyama na watoto. Wanyama walifukiwa magunia kwenye vinywa kwa ajili ya kutubu dhambi. Mje tutubu kwa Bwana, tutubu dhambi, Tulie kwa Bwana, tuombe rehema, tumuombe Mungu rehema kwa ajili ya taifa lote, kwa ajili ya viongozi wetu. Tuombe rehema kwa Bwana, huenda yeye akatusikia na akatusamehe, akagairi mabaya. Mungu Bwana anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, katika ile Nyakati wa Kwanza sura ya 7 ule mstari wa 14, Nyakati wa Pili sura ile ya 7, ule mstari wa 14, Bwana anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watatubu na kuziacha njia zao mbaya na kulia na kuniomba mimi, nitasikia kutoka mbinguni. Maana yake nini? Kutubu na kuacha matendo mabaya na njia zao mbaya, ndipo waniombe, nitawasikia. Kwa hiyo si tu maombi, bali ni kutubu. Tubu kwa ajili ya wazee, tubu kwa ajili ya wanaume wanaolawiti, tubu kwa ajili ya ushoga, tubu, tulie kwa Bwana, tuombe rehema kwa Bwana ili apate kutusaidia na kutusamehe na kutuhurumia sisi na wake zetu na watoto wetu na wanaume wenu na familia zenu zote. Mungu apate kutusamehe na kututendea mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen.